Ongea ni Giant hapa, bodyguard wa Follow. Nyagomeni ulikodi pikipiki, sikuogopi. Nasema mbele ya Moza Public tena TV pendo kwako wewe kabisa. Tena nasema wakufikie mkitoka hapa mpateni Nyagomeni. Kasema mwambie ni hivi. Bodyguard wa Follow amesema hivi, anasema niona Nyagomeni. Unakodi pikipiki na pikipiki uliyoikodi ni ya dada ambaye anaishi Bedi anaitwa Flora. Kwa jamani, acha kodi pikipiki, acha kutambia jamani. Vimba na chako, vimba na chako.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Naitwa G Glory Gina, niko na Giant hapa kama mnavyomuona. Nataka nimuulize maswali matatu tu. Oya, mambo ni aje?
Shwari.
Fresh kabisa.
Namshukuru Mungu.
Uko bien?
Yaani vizuri kabisa.
Unaitwa nani kwa majina yako ukiachana na ili Giant? Maana Giant kidogo na inatisha hiyo.
Ya, mimi naitwa Ali Juma Hilali. Mimi ni Muislamu. Ya.
Ali Juma Hilali. Unaishi kijiji gani au hiki hiki?
Naishi hapa kwa bosi wangu Follow Bugatti Kapulu Matete.
Weka we.
Ya.
Kama mnavyomuona ndo anaitwa Giant mwenyewe.
Pomba.
Mtu mbadi.
Mwenye management kubwa sana kambia.
Giant, kuna maswali mengi sana ambayo tumeshapata kwenye interview zako, yani kwenye uwe mwenyewe kwamba we ni nani, unafanya nini na kwa nini uko hapa mpaka sasa hivi.
Ya, mimi ni bodyguard mkubwa sana. Bodyguard ambaye akodiwagi na mtu yoyote tofauti na Follow Bugatti. Ya, mimi sio kama wale ambao wanakodiwa kodiwa, yani bodyguard malaya ambaye yeye yupo hapa kesho yupo hapa. Mimi nipo kwenye management bro. So, nalinda brand yangu afu nina hela kuliko watu wote. Usichangate wasanii wenu ambao wanapinzana na bosi na wazidi hela. Yeah man.
Weka we. Unajua kuna maswali mengi tunapata kwamba ilikuwaje mpaka ukaona kwamba Follow ndo anafaa kuwa bosi wako.
Yeah, kwanza ni mtu sahihi kwangu, ni mtu ambaye nimependa kazi yake, ni mtu ambaye ananilipa mshahara mzuri, ni mtu ambaye anazingatia kazi ya mtu na anaangalia kitu gani kinamstahili kwenye kazi hii. Ndio maana nikapenda sana hadi sasa hivi nipo kwake.
Yaani ni ukiachana na, unajua kuna wasanii wengi sana afu wengi wana upinzani naye. Wewe hiyo haikupi shida kwenye kazi yako?
Hainipi shida na alafu yani hainiumizi chochote kwa sababu najua tu kazi ya Follow ni kazi ya Follow ni ya uhakika. Sio wale wasanii ambao inafika tu unalipa rushwa upate tuzo man. Inakuwa ni fo kabisa. Kwa hiyo haiwezekani kitu kama hicho. Kazi ya Follow naiamini na msanii yote ambaye anapinzana na Follow sina shaka naye kwa sababu bado anajichua. Yani anajitafuta ili apate jina, so hakuna shida yoyote.
Ni kiasi gani unamwamini Follow?
500%.
500%.
Yeah.
Oya, naona mnamsikia anamwamini bosi wake 500%.
Yeah, so kama wasanii wengine na inafika tu mnadi mnaweza kukodi pikipiki eh.
Hii sasa si mi simo.
Ongea ni Giant hapa, bodyguard wa Follow. Nyagomeni ulikodi pikipiki, sikuogopi. Nasema mbele ya Moza Public tena TV pendo kwako wewe kabisa. Tena nasema wakufikie mkitoka hapa mpateni Nyagomeni. Kasema mwambie ni hivi. Bodyguard wa Follow amesema hivi, anasema niona Nyagomeni. Unakodi pikipiki na pikipiki uliyoikodi ni ya dada ambaye anaishi Bedi anaitwa Flora. Kwa jamani, acha kodi pikipiki, acha kutambia jamani. Vimba na chako, vimba na chako.
Oya, naona mnamsikia anaitwa Giant Mtumbadi. Anasema kwamba eti Follow na Nyago anakodi pikipiki. Hebu dondosha komenti zako hapo chini mara moja sasa hivi
Najua mtanitukana sana, ambao wananipenda wataniongelea ukweli. Nadhani mnajua baadhi yao.
baadhi ya mnaojua mtuambie ukweli, kwa sababu si wengine hatujui kama ni kweli ama uongo.
Haya, nikuulize swali. Hivi Diki alipromote pikipiki yake?
Diki?
Diki alipromote pikipiki yake?
Hapana.
Obi alipromote.
Hapana.
Lakini baada ya kwenda kukodi pikipiki Bede, anatambia mtani nimenunua pikipiki nini sijui wengine wanunua pikipiki. No. Alikodi na inajulikana. Yeah.
Inajulikana.
Inajulikana kabisa. Labda wewe ndio utakuwa hujajua, lakini kitu ipo viral sana. Na baadhi ya mashabiki zake washanifuata hapa na kuniulizia. Mimi ni muulizaji, kama ni ya kwako, tuoneshe receipt yako na tuoneshe jina lako ambalo limeandikwa kwenye pikipiki.
Kuna swali moja ambalo watu wengi wanatamani kujua, yani kwa nini ujiite Giant?
Yeah, mimi nilipangwa Giant. So tu kujiita Giant. Nilipangwa na jamii kwa jina la Giant kutokana na muonekano wangu nilivyo. Unajua mimi nimepaa juu afu na mwili wangu wa mazoezi. Nazingatia sana gym. So watu wakaamua kunipanga Giant. Unajua Giant kwa Kiswahili ni jitu. Yeah, jitu lenye miraba saba.
Kimoja hivi.
Kwa kama unipange Giant. Na hilo Giant mimi nilipokea na sasa hivi limeenda viral kila media nzima hapa kambini. Zinajua ni Giant tu basi.
Yeah.
Yeah.
Ukiachana na Giant, hujawahi kufikiria jina lingine ambalo wewe mwenyewe unaweza uka nani?
Mimi sija kufikiria maana sijipangiagi mimi. Mashabiki zangu ndio wananipangia jina. Unajua jamii inayonizunguka ndio wananipangia vitu vyao. Na vipokea afu na kanavyo chini angalie kinanifaa. Kama jina la Giant nikaga chini kangali linanifaa nikakubali. Baada ya kuona hivyo so mambo akakubali hadi sasa hivi namshukuru Mungu ambaye amebless.
Yani unafanya mazoezi kwa muda gani kwa kila siku? Yani muda gani, kama unaingia asubuhi, unafanya mazoezi kuanzia asubuhi, kuanzia saa fulani mpaka saa fulani, jioni saa fulani mpaka saa fulani, au wewe mwenyewe kuanzia asubuhi mpaka jioni wewe uko tu kwenye tizi?
Ya naanza naingia mazoezini saa 12 mpaka saa 4 asubuhi. Ya narudi nyumbani najiandaa nini naoga natulia nakula. Narudi tena jioni kuanzia saa 11 mpaka saa 2 ya usiku. Hiyo ni ratiba yangu. Na asubuhi kitu ambacho natumiaga tu ni hela ya pikipiki 4 ambazo zinaenda kuripoti kwa bosi wao. Nadhani kila siku bodaboda waga ina ripoti 10,000. Sasa chukua pikipiki 4 ambazo waga zinaripoti kwa bosi wao. Kwa mimi kwa siku asubuhi natumia 40,000 tu.
Okay.
Jioni natumia kama 20,000, 15, basi kile asubuhi ni 40,000.
Na ukimaliza kufanya mazoezi huwa unatumia nini hasa ikakufanya mpaka body na?
Ya, unajua mazoezi yanatakiwa uzingatie na nini? Mwili kidogo, chakula nini ile, maziwa, nyama, asubuhi asubuhi, yani vitu kwangu ni kawaida.
Okay, sawa. Kuna swali moja hapa natamani kukuuliza na najua kwamba mashabiki wako pia wanatamani kujua kwamba ikitokea kuna mtu ana ukubwa ukiachana na yeye anaokulipa follow, akija mtu au msanii mkubwa au kiongozi yoyote hapa kambini, bwana mimi napenda huduma ya huyu Giant Mtumbadi, akataka akuongezee kiwango, yani pale unapolipwa akuongezee mara tatu, unaweza ukachana na follow?
Ya, unajua ni kazi na ni biashara pia. Ya, kama ikitokea mtu kaja na mshiko wake mzito anahitaji kwa siku, nitafikiria sana kwa sababu mimi ni mtu ambaye nipo kwenye management, afu nipo na mkataba na mtu. Mimi sio kama wale wengine ambao wanakodiwa kodiwaga, so sidhani kama kuna msanii yoyote hapa kambini anaweza kaja na hela yake ikazidia dau la follow, hapana. Labda uniambie kiongozi mmoja wa serikalini hapo anaweza kukubali kidogo, lakini sio sana. Lakini sio msanii hapa kambini aje ajichange ambavyo anajua mwenyewe, aje eti Giant na kuhitaji kwa wiki au kwa mwezi, hapana, sijaona. Lakini kama ni kiongozi wa serikalini naweza nikafikiria na siwezi kumkubalia haraka haraka kwa sababu mimi ni mtu ambaye naamini sana hela ambayo follow ananipa.
Ukiangalia ni kwamba unakaribia kumaliza mkataba wako na mkataba wako unaisha, umesema kabla ya tarehe 23, na hapo kuanzia hapo utakuwa free.
Tarehe 23 ya.
Sasa ikitokea mtu anakuja na hiyo dau, ni msanii na ni mpinzani wa follow, ila anatamani tu uwe bodyguard wako na anahitaji kukupa dau kubwa zaidi, yani ni kubwa na sio kwamba eti hawezi kutoa, anajichanga na anapata hiyo dau kubwa zaidi, unaweza yani ni mpinzani wa bosi wako, unaweza ukakubaliana na hiyo kazi?
Kwanza ataumwa kwa kunilipa hela yake. Hela tu, yani hela yangu tu mimi kwenye ya kulishwa na bosi wangu. Hawezi hiyo gharama. Kwanza namuonea huruma sana mtu ambaye atakuja eti Giant nataka nikukodi. Kwa namuonea huruma sana jamani. Kuna watu wa kukodi, so Giant eh. Na ile tembeni kwenye maji mengine chukueni mapomba, lakini sio Giant. Mimi tu hela yangu kunilisha kila siku, utafilisika bro. Umeona? Kwa hamna msanii ambaye anaweza kaja hapa akachukua dau lake itanipe mimi nimlinde au nini, hapana. Mimi nipo, yani najiamini, naamini sana yani mshahara bosi wangu. Na uamini, na ndio maana nakataa. Hata akiwa kiongozi sio kama nitamkubalia haraka haraka, nitamfikiria kwa sababu tu ni kiongozi, lakini hamna msanii yoyote hapa kambini, mpumbavu yoyote aje hapa kambini. Msanii Giant nakuhitaji, sijaona.
Ukiachana na hayo, kuna kitu kingine ambacho watu wanatamani pia kujua. Unajua ukiwa msanii, ukiwa kama Giant au ukiwa mtu bodyguard, haujawahi kutamani labda kuwa msanii baadaye?
Maisha yanabadilika, siwezi kujua ya mbeleni, lakini niseme eti hapana kwa sababu ya Mungu mengi. Leo naweza nikataa, baadaye nikashangaa nimeingia kwenye maisha ya muziki. So inawezekana yote, maana ni maisha, tunapitia changamoto. Yeah.
Mmemsikia, hiyo haijawahi kuwezekana.
Haijawahi kuwezekana, lakini niseme kwamba eti nakataa kwa sababu naweza kusema leo mimi sikupendi, lakini Mungu baadaye akatukutanisha mbele huko, so tukapendana. Kwa hiyo usanii unawezekana, nisikatae, japo kuwa sasa hivi sio kipaji changu, lakini yote hayo yanatokea.
Anaitwa Giant Mtumbadi.
Yeah, ndio kweli uhalisia huo.
Amezungumza ukweli, anaufahamu yeye.
Na hichi kipindi cha yani hii sehemu msiikate mkasema kwamba eti oh nini. Pelekeni moja kwa moja aione, sitaki mkate. Jamani, sitaki mkate Moza Public.
Yaani mkikata kabisa msije tena kufanya kipindi na mimi.
Sawa, hiyo haina shida.
Ujumbe huu mfikie Nyagomeni pamoja na mashabiki zake wote wanaomzunguka. Ndugu yenu, msanii wenu anakodi pikipiki na hana hela.
Sawa, poa.
Anatuambia pesa za uongo jamani. Jamani.
Poa poa. Najaribu kukuuliza na maswali kadhaa kama nilivyoanza kusema.
Ya uliza.
Unajua we ni mtu mkubwa kwanza, ukiangalia mwili Giant mwenyewe unaona eh?
Ya, mtu mzito.
Yani mkataba wako wewe na Follow unaisha lini?
Ya, nadhani mwisho wa mwezi huu au katikati hapo mkataba unaweza kaisha, maana tulikuwa mkataba miaka miwili, nadhani sasa hivi unaenda kuisha, na tarehe 23 nadhani naweza nikaondoka kwenda nyumbani kupumzika. Lakini akinihitaji tena nitarudi. Lakini tarehe 23 nadhani mkataba utakuwa umeshaisha wa mwezi wa pili. Kwa hiyo nitaenda nyumbani kwanza kucelebrate, kuenjoy. Mwezi wa 4 tena tukutane tena Nyarugusu.
Yani mkataba unaisha, lakini akisema kwamba hahitaji wewe uende mapumziko.
Akisema tuendelee mkataba nitaendelea kuishi hapa kambini, lakini kwa sasa hivi nitamuomba kwanza mwenyewe, maana nishakaa muda mrefu sana kambini. So mkataba utakuwepo, lakini kwa sasa hivi acha kwanza nikapumzike jamani. Nadhani watu wengi watanimisi, watanikumbuka, lakini bado nipo na nyie. Lakini mwezi huu wa pili mwishoni naondoka nyumbani kwenda kupumzika. Yeah.
Watu wengi wanatamani kujua uko nyumbani ni wapi, maana ni nyumbani na unasema nyumbani kwenu wewe ni kambini humu Nyarugusu afu ni Ashi. Unaona sasa watu wengi wanatamani kujua wapi nyumbani, hiyo nyumba ipi?
Ya, kwanza kabla ya kujua nyumbani, kama nipo Ashi na nipo kambini kwa ajili ya Follow Bugatti. Ya, na naishi kwa Follow Bugatti, alinijengea nyumba yangu nzuri, nadhani mtaiona baadaye. Na nyumbani nilipotokea kabisa kabla sijaja kambini, nyumbani kwetu ni Mwanza. Ya, lakini mamangu anaishi Zanzibar, mzee wangu anaishi Mwanza. Kwa hiyo tarehe 5 ya mwezi wa 3 jamani, nitawalika wote, kuna sherehe Zanzibar pale. Kuna baadhi ya mialiko nitaachia mje jamani.
Jamani, anaitwa Mtu Mbadi. Kama unavyoona anakuambia kwamba yeye ni mchanganyikeni, amechukua Mwanza, amechukua Zanzibar, amechukua kambini, Kongo, Burundi, yani yeye ni changanyikeni.
Huku Tanzania. Na baadhi ya wasanii wenu wazidi brand man, na kuna baadhi ya wasanii ambao hawanizidi hela na wanizidi jina. Kuna wasanii ambao ukienda nao Burundi au Kongo, utaanza kusema ndo Giant, ndo Giant, kwa unakuta kumbe sio yeye, kumbe sio, yani Giant amebaki zake na Follow Bugatti wana enjoy tu kambini.
Yeah, huyu ndo Mtu Mbadi. Sawa sawa. Na swali lingine natamani kujua, unajua watu wengi wametamani sana kujua kwamba kuna skendo ilitokea wewe una date na mdada fulani hivi amazing.
Zimeshatokea nyingi sana, sio imeshatokea, zimeshatokea nyingi sana.
Sawa, yule dada sasa nahitaji kujua kwamba siku ya Valentine utakuwa naye au utakuwa na bosi?
Ya, siku ya Valentine nadhani nitakuwa na bosi, maana ni mkesha na siwezi kubali bosi wangu awe mwenyewe. Ni siku ya shule jamani, kwa kuta kuna shabiki mwenye hasira kali, so mtu anaweza kumparamia akamuumiza. So tarehe 14 nitakuwepo na bosi, lakini
Watu wanatamani kusikia kwamba ni kwa nini umepakapaka leo unga kama una uzazi hivi.
ya, na sio mimi tu, hadi bosi wangu hadi timu nzima ya Bana Ponga tumepaka poda kwa ajili ya msanii wetu Young Fizz, mke wake amezaa na tuna furaha sana. So tumepata tena kidume chengine cha Bana Ponga, msanii mpya au giant mpya kwenye Bana Ponga family. Mke wa Young Fizz amezaa jamani. Kaini mkaa kula kesho jamani, njooni kwenye sherehe pale FNA. Tunawakaribisheni wote, mida zote kambini njooni.
Watu wanauliza maswali mengi kwamba siku ya sherehe watu wanakunywaga sana, wanalewa sana, na ukiangalia we ni mtu mbadi giant, umepanda kidogo, kifua kipo. Sasa hautatumia kinywaji chochote siku ya kumlinda bosi wako?
Ya, kwanza mimi sio mlevi na sinywagi pombe na huwezi kulewa. Mimi bodyguard nilewe, bosi alewe, nani ambaye atamsimamia mwenzake? Kwa hiyo bosi wangu acheni alewe, mimi ni mtu wa maziwa na soda basi. Silewagi jamani, nadhani hata mwenyewe mnaniona hivi. Macho yangu mnayaona alivyo, japo kwa nimepaka poda na mdomo wangu unaonekana, situmii kilevi chochote. Mimi ni mtu wa soda na maziwa basi.
Hatumii kilevi chochote.
Yeah.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.